Wacha tubonge juu ya Goliath wa Bungoma. So Goliath wa Bungoma anasema joke na vile alikam Nairobi, alikuwa na expect a soft life.
Mm.
Alikuwa amesha get back a manager. Unajua Kenya inakuwa country si serious.
Eh.
Mm.
Like, why do you have a manager? It's because I'm tall.
Mm.
What's your talent? Being tall.
Mm.
Okay, let's go to Nairobi.
Mm.
So ila jo nilisema jo Nairobi kalimnukia jo.
Mm.
Mm.
Alinotice there is only a space for one giant. Yeah, jo. So akatrai kungoja ile raha ikaenda coast aone kama anaweza thrive,
Ay, ay, ay. Eh. Mm.
Eh.
bado akanotice z.
Zi.
So akabaki amerudi Masai za Bungoma.
Mm.
Anaitwa Goliath Otesa.
Mm.
Anasema kuna vile maisha ya Nairobi ilitesa.
Kwanza vile alikuwa anakula hiyo guy,
Eh.
Yeah.
abaki tu Bungoma. Vile alikuwa anakula hiyo guy. Aja ile video yake ya kwanza ile mimi nakula korokoro hii ilikuwa inakaa kaa jokes.
Consumption.
Yeah.
Mm.
Si ashapikiwa sembe. Sikuwa maona hiyo video akipikiwa sembe.
Mm.
Hiyo guy alichukua kaa yote jo. Nikaona huyu hata toboa Nairobi.
Gorogoro moja.
Nairobi itaki mtu anakula hivyo.
Alafu unajua asharudi kwa Bungoma, yo akawochijo.
Asharudi huko. Mm.
Eh.
So amerudi kalikuwa amequit jo nje sasa inabidi arudi kama amejihumble. Ja, maybe aliquit huko mimi Nairobi maisha soft life.
You guy unaweza pata huo chi mwenye amepata hiyo job sahi.
Akakuja jo.
Ndiye alimuenjoy ya quit.
Yeah.
Ama ile raha imeandikwa job. Mwambia, unajua sasa wewe ukienda Nairobi unaweza kuwa milionea, wacha hii kazi.
Mm.
And then raha ikaenda ikaomba hiyo job.
Yeah.
Inaweza kuwa alienjoyiwa, but yeye naye alikuwa alitry kubembeleza huyo mwingine.
Mm.
Kuna video moja akimbembeleza.
Mm.
Yeah.
Akimwambia Bradley tafadhali tutafutane, hiyo raha ilimlenga.
Oh, hii ingine.
Kuna time mpaka nimesikia walikuwa wanataka kuleta stories za relations, like sijui ni brother mwingine.
Alisema ni
Oh, Bradley asema niko na brother mmoja peke yake, sijui anaitwa nani.
Yeah, alijitoka hiyo noma.
Alijitoa.
alijitoa kwa mtu mwenye analenga madhake you guy.
Huh?
Mm.
Yeah, ile ni rahisi ya kawaida.
Mtu mwenye analenga madhake anaweza kutaka story yako.
Mm.
Yeah, mother iko pale, oh, nasikia njaa.
Mm. Si Kananga amepata.
Yeah.
Unajua nini? Kananga kanaweza kuconfuse.
Huyu wa Bungoma?
Aira ingine ya
Huyu wa Nairobi?
Mm.
Si ako na kananga, si nilikwambia?
Mm.
Kanamfikia hapa kwa West jo.
Yeah.
Anakekelea tu kichwa kwa nini, mkono kwa kichwa kwa beach you guy wakitembea. Nika dwarf design nyingine mpaka raia za Kenya zilikuwa zinaulizana, huyu msichana si anajiamini jamani.
Mm.
Mademu jiamini mbaya. Mademu, hii kitu moja mu respect mademu. Hata majuzi simebidi Shaq a release photos akionyesha si yeye jo.
Mm.
Kuna kadem ka short kalikuwa na raya fulani imekashikilia hivi.
Nilicheki.
But sasa toes za Shaq tunazijuaga waga zimechapa kuchapa.
Imekashikilia.
So nakunga nikiziangalia nikanotice si Shaq. Usha notice Shaq akiletaga mguu close hivi.
Mm.
Haikagi kama mguu ya raya iko na do hivi. Inakaga thagro.
Oh, ni tagro kabisa.
Toes za Shaq na toes za Bradley ni same. Thagro kaitwa. So mademu waga wanajiamini hivyo.
Ai, oh.
Ai.
Ogopagi hiyo raha.
Wewe mwenyewe jiulize.
Mm.
Madem, wewe chike na dem alikuvuliaga tu. Hakujali. Sini alikuwa anajua chochote huko nacho naweza pokea.
You guys unajua hata mimi nashindagwa raya kama mimi ya Mathare.
Otherwise.
Nilikuwa hapa tu dem tao kwa club, mwambie unajua mimi naishi kwa slum. Twende. Naambia unajua huko ni kubaya. Yaani dem anaweza kaa mtu you guy.
Mm.
Dem anakaa mtu mpaka Dandora slums.
Mm.
Yeah.
As long as
Na raya kaa wewe unaweza ogopa uone wa raya na kupeleka Dandora. Hapana.
Mm.
Lakini mademu waga wamejiamini.
Yeah, wanajiaminigi hiyo.
So hiyo yako ilikuwa opposite. Vile wao sema nyoka hutoa sijui nini pangoni, wewe ndio nyoka ilipeleka.
No, pango the other direction.
Kadem jo.
Manzi, alafu kuna raya fulani I think ni maperverts.
Mm.
Zinaanza kukatia dem ati madam unajua kama umeona ya Goliath basi mimi tunawezana. Yuko hapo tu kwa comments. Raya zile zinajiamini jo. Mpaka raya zina comments zinaambia wewe huwezi ona ako na boyfriend ni nini jo.
Wow.
Lakini inaweza kuwa unfair sana to Goliath ikuwe anapack the same thing na sisi.
Yes.
Kwa sasa unajua ni kuna tofauti jo. Unajua sisi juu ya like size yako ukishikilia kitu yako wako unaishikilia na heshima, unatumia like some surface area ya mkono yako jo.
Mm.
So unajua hii inaweza kuwa
Ah.
Kuzile rani big tu. Unajua, like yeah. So aweza kuwa nakashikilia hivi. So lazima ikuwe at least imeadjust, iko like iko nene.
Yeah.
Let me be the same size as you. At least aipatie heshima.
Yeah, I think wale wase wenye wamebeba but ni size yetu.
Otherwise.
Because kulikuwa na comment niliona alikuwa hizo picha zake kama kuna dem kwa beach. Kuna raya kaa mbili hivi zilikuwa zimecomment hapo. Nasema mi huyu mwenye anawezana na Goliath ndiye anawezana na mi.
Oh, so raya zinajiamini.
Inakaa raya zile waga ziko na kasoro.
'Cause imenikumbusha nini? Tukitoka kwa hiyo Goliath kidogo, imenikumbusha kuna raya fulani nilicheki kwa internet, nilikuwa nataka kuuliza Rapture kani hizo. Kuna raya kunasema jo the best pre-workout nini is Viagra. Ulicheki raya?
No. Yeah.
Nilicheki. Zi. Raya za gym waga zinajaribu kila kitu. Kila kitu. Because kuna raya bado ilikam kwa gym ikaniambia nipige kahawa. You guy. Na si ati ni kukunywa, kulamba ka glucose.
Yeah.
Ikaniambia wacha nikuambie, nimetrain for 25 years. You guy, nikaambiwa na raya nyingine usijaribu kulamba kahawa. Jona alikuwa anailamba. You guy zile za ashua na mwagiliana la. Nikaambiwa na raya nyingine ukilamba utaanza tu kusweat bila kuwork out.
Yeah. So ila yako na lamba kahawa ndio workout.
You guy ilikuwa inalamba kahawa jo. Sasa inaanza kusweat and then ina assume sasa hiyo kusweat ndio.
Yeah. Kumbe tu ni
Kumbe ni mwili na fight.
Ni kahawa ina react na
Nika fin tu.
Ni mwili na fight excess.
So hii ya Viagra unaweza pata pia ni the same. Unaweza
Yeah, 'cause nilichekiwa raya.
Because alikuwa anasema nini sijui oxygen something. Yeah.
Alafu mpaka ina sifo ka glucose ketu ka kawaida. Ka glucose unafaa kuwa nako ukipiga tizi jo. Hiyo glucose waga naidharau 'cause nikikumbuka ni tagro. Unaikumbuka kitambo?
you know
Ilikuwa inauzwa wapi? 'Cause nakumbuka kitambo kwa tunaenda kwa shop tunaibuy.
Kwa shop tu.
Siku hizi bado iko.
Ilikuwa inatoka 10 5 bob.
Iko mpaka kwa super.
Ilikuwa inatoka 5 bob.
Simu garabaia nini raya zangu za kawaida. Ndio zikunywa maji. Ndio watu hii glucose kiwa wanakunywaga maji kibao. Mwaga na wabai bado tu iko hiyo bei ya kiraya 30 40.
Oh, 'cause naikumbuka, tulikuwa naipenda.
Ni 40 sasa.
Nilikuwa nachapa hivi,
Ni
I think the last,
alafu
40.
yeah.
nika ilikuwa ina melt ama ilikuwa na some minty feel. I remember it had some.
It's yeah.
It was very fine.
Yeah.
Soko dissolve ilikuwa nini? Ilikuwa haraka sana.
So alikuwa kwa
Very fine powder.
Kuna tubamba.
kucheza ball.
Unakalamba kiraya ama unaweka kwa maji?
Si hata nini kwa zile ma competition za chuo tukiwa kwa hizo ma
Yeah.
Ma cross country.
cross country nini nini, half time na kama hapo hivyo mnawekewa kiasi.
'Cause inanikumbusha hivyo, alafu sasa ndio baadaye kwa kuja kwa kuwa na Dextrosol. Dextrosol.
Unaikumbuka hiyo guy?
Ile ilitupeleka mbio.
Ilikuwa imehit jo tukiwa watoi. Ilikuwa imehit you guy, ukibuy yani una celebrate.
Kuna cha ulimi yako ikiwa orange jo.
Yeah.
Ilikuwa ingine ya kiraya.
Alafu dynamite, kuna kenye kalikama kanaitwa dynamite. Ka orange.
Those were those days bana.